Tumeona umekuja na Shakib kwenye hili dili lako.
Yeah.
Ungeweza kuja mwenyewe lakini umekuja na mumeo. Pengine unatengeneza nafasi ya yeye pia kupata ubalozi kwa huko nchini kwetu.
Anything is possible, lakini mimi ukiangalia vizuri sana natembea na mume wangu a lot of times. You know, he's my friend, he's my partner, he's my best friend, ananisupport kwa career zangu. Sasa nikimwambia tu, look, I'm coming from South Africa, naenda kwenye kazi, ananiambia basi mke wangu nakuja kukusupport. That is how much he's there for me the whole time. So I really appreciate it.
Yeye hana kazi za kufanya mpaka
Ana kazi zake. My man is a businessman. Mimi kwani sina kazi South Africa? Sina kazi.
amini muda wote ratiba zake zinamruhusu kuja kwako.
Lazima tukitembea na mume wangu na mimi nina kazi zangu nimeziacha, kwani sina kazi?
Okay.
Nina kazi, yuna kazi. Mume wangu kwanza anauza gari. Kazi zake watu wengi hawajui anafanya kazi gani, anauza gari.
Oh, okay.
That is what he does.
Ni trainer pia ya?
Huh?
Ni trainer pia wa gym.
No, he doesn't train. Yeye mwenyewe ana train kama mtu for physical fitness yeye, lakini sio trainer, anauza gari na zile vitu ndio rahisi kabisa kusema naweza kumwachia mtu. Sasa hivi siko South Africa, leo ni Thursday, lakini ofisi zangu zote zinafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Zari, lakini pia kuhusiana na masuala ya ulezi na nini, soft care na nini, imenifanya nikumbuke swali moja kukuuliza.
Okay.
Sasa hivi unaonekana uko karibu na baba watoto wako, kwa maana ya mko sawa kabisa, na Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz, kwa maana ya yeye watoto wako wakija huku kwa baba yao, yeye ndio mlezi kwao. Na kuna drama ambazo zilikuwa zinaendelea. Nataka kujua unakuwa comfortable sana watoto wako wakiwa Tanzania, ukiwa unafahamu kwamba wako chini ya mikono ya Zuchu?
Kwanzia kabisa I think watu wanachukuliaga eti mimi siongei na wanawake wa Diamond, naongea na Mama NJ, naongea na Zuchu, hata kama watoto wanakuja Tanzania, simtafuti hata Baba T kumwambia, ah jamani what's happening, mko poa? Nampigia Zuchu, namwambia hey, za asubuhi what's happening? Ah, tunaenda water park, tunafanya hivi, tunaenda swimming, because I don't see a problem. Kwanza she's a very nice girl.
Okay.
She is really a very nice girl. Na watoto wangu wakikua huku, they are very comfortable kuwa na yeye. Na a lot of times wanasemaga, mbona umefanya hivyo? It's the right thing to do. It is kabisa the right thing to do. Yani nisipoongea na Zuchu kama yeye ndio na watoto wangu Tanzania. Does it make sense?
Okay.
Yeah.
Lakini pia wengine wanajiuliza umepatana na mama mtoto wa Diamond, Tanasha Donna, na ulisema kwamba unataka watoto wako wawe safe hands, ndio maana umefanya hivyo.
Yeah.
Lakini kwa Hamisa Mobetto imekuwa tofauti, hatujakuona ukiwa na moments na Hamisa.
Yani hapo kabisa ndio sijui Diamond mwenyewe atajielezea kama yule mtoto ni wake kama sio ni wake. So for me, I don't know. I don't know.
Lakini wewe ukuona kuna umuhimu wa
I don't know, I don't know, I don't know.
Samahani, tuko nje ya muda kidogo, tunaomba maswali yawe mafupi.
Akiniambia huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, nataka juane na hawa, nitamkaribisha. Lakini until then, there is no formal communication, so I don't know about it.
Okay, la mwisho
Care pads just to empower the girl child. Not only in Tanzania, this is happening in Uganda. Nikiwa Uganda, we do the same things. My brand ambassador Kenya wanafanya the same things in all the other countries where we have our brand. Yani kumalizia kabisa, I just want to thank also the media. Saa zingine yani mnatokeaga na stories zenu, which is okay, but the other times nawashukuru, thank you so much for pushing my brand, the Soft Care brand, Doe Care brand. Nawashukuru sana and please keep doing the good work. Asante.
Kabla tujaendelea na ratiba, kuna mtu yote ana swali kwa Zari au kwa mkurugenzi wa Doe Care kutoka kwenye upande wa media?
Maswali jamani.
Kama kuna mtu yote ana swali, naomba msibaki na maswali jamani, leo tuko hapa kujibu maswali yenu.
Okay, kuna swali?
Swali lako ni kwa mkurugenzi au kwa Zari?
kwa Zari.
Okay.
Naitwa Sarafina Jerry kutokea Rick Media. Zari, unawakilisha Soft Care na kama unavyosema ni bidhaa za wakubwa kwa watoto. Mi swali langu nitalielekeza kwa upande wa uzazi. Kama unavyosema mmeleta hizo diapers mpya kwa ajili ya watoto wenye umri mdogo.
Yeah.
Nikataka kufahamu since ndoa yako ni changa, mimi kwangu naiona bado ni changa, una mpango wowote wa kupata mtoto hivi karibuni na Shakib, pengine ukatumia bidhaa za Soft Care?
Mchanga ndio what? Oh, new.
Mdogo.
Oh, sawa. Pole. Yeah, lazima. I mean, inshallah, we actually looking forward to having a kid, a child, inshallah, maybe two, but we're trying for one. So meaning the Soft Care legacy is going to continue diapers. I mean, yes, we are going to have a baby.
Okay.
Yeah.
Lakini pia kwa manager wa Soft Care, natamani kujua kwa nini wameamua kuendelea kufanya kazi na wewe Hawishi Tanzania, lakini unazungumziwa sana huku na bado wanaona una potential ya kuwa balozi kwao. So sijui nani kati yao atajibu.
Ukiangalia Soft Care brand, diapers, sanitary pads na product yetu ile ingine Clesoft, it's not only in Tanzania. Yani hizi products they are in about 15 countries. Na ukiangalia nani kabisa mwenye anaweza kucarry hii brand kabisa ni Zari. Ukienda Uganda Zari, kuja Tanzania ni Zari, ukienda Rwanda ni Zari, ukienda Kenya ni Zari, globally yani ukiangalia everywhere it's Zari. So I mean, nani kuliko Zari kuwa brand ambassador ya product? Yeah.
Last time ulisema unakulipa zaidi ya milioni 200 kufanya kazi nao. Bado pesa ni ile ile au pesa imeongezeka zaidi? Lakini pia uliwashtua watu kusema milioni 200, wakataka kujua hizo figures zote zimekaa kwa upande gani.
Yaani zile tukifanyaga contract zile zinakuaga, kuna kuaga NDA, non disclosure agreement. Sasa sijui hizo hela zimetoka wapi, lakini na jina langu kabisa nataka niseme nalipwa tena vizuri. Yeah.
Asante. Naitwa Imelda Mtema, natokea Global TV. Zari, umekuwa ni ambassador kwa muda mrefu sana wa Soft Care, na nakumbuka labda wakati umemzaa Tiffah na kuendelea. Kwanza kabisa nataka kufahamu wao wote wametumia Soft Care na ndio maana mpaka leo bado una balozi wa kampuni hii.
Watoto wangu vile nilikuwa Tanzania walikuwa wanatumia definitely Soft Care, na Lucy kabisa anajua nikirudi, nikiwa narudi SA nilikuwa nachukua mzigo, yani a lot of them, because I want to use the product, yani sio kusema tu oh mimi ni baloza inaishia hapo. Watoto wangu wote walikuwa wanatumia, sio wale wakubwa au wadogo, Nila na Tiffah wametumia Soft Care because what better way kutumia brand if it's not me? Naanzaje kuambia mtu oh hizi ni nzuri na mimi mwenyewe sijawahi kuzitumia kuona zinafanya kazi gani? So yes, they did use the product. Yeah.
Napenda pia kufahamu kwa sababu kama umekuwa balozi kwa muda mrefu hivyo, ina maana Soft Care kuna sehemu imekutoa kwenda sehemu nyingine. Nataka kufahamu hiyo.
Of course, I mean being a sio hata East African brand ambassador, ni global ambassador, because mi, vile nimesema before, ukiangalia Zari niko sehemu zozote, I'm everywhere. So mimi naona they have actually taken my name far away. Hizi ziko in Ghana, yani ukiingia tu Ghana, the first thing you're going to see, oh, kuna picha za Zari. And that is for me is good, PR. Na nawashukuru sana, they've actually taken my name far.
Inawezekana kuna swali watu wanajiuliza sana. Tangu umeanza ubalozi ulikuwa na watoto wadogo Nillan pamoja na Tiffah, lakini kwenye mabango kuna watoto wengine. Hii ikoje wewe kufanya na Tiffah na Nillan? Niona kama ingeleta hamasa zaidi, au kuna tatizo kwa baba kuwaweka kwenye mabango watoto?
Kuwaweka kwenye advertisement?
Ndio.
Ah, amna, yani amna kabisa. No, it's not true.